Leta hii. Leta hii.
Oh. Mmekuja jeshi, usifanyiwe ile kitu.
Hai, sisi tunakuja Gambo.
Guys, sasa hii familia imetutembelea huku. We have the Dolly's family here. Wametutembelea Kibera tena na tena na tena.
Tumefika, tumefika.
Sasa tunaenda kwa nyumba sasa. Twende.
Wewe hujui. Wewe hujui.
Sasa niwatangulie.
Mbona utangulia wageni?
Sinaonyesha njia.
Ama hiyo ndio sheria?
We Dolly.
Rada Sule.
Takuja nikuvukisha huku mitaro sasa.
Acha tuvuke mtaro.
Joja zoezi vitu. Tena na tena. Tena na tena White House. White House tena ndani ya nyumba. So guys, welcome so much. Tunawapenda sana. As you can see, niko hapa hivi na mama. Na mama pia anaweza sema kitu.
Mmekaribishwa huku kwetu. Hamjai kuja Kibera?
Asante sana.
Ni mara kwanza ile lakini kufika hapa.
Tushaikuja.
Oh.
Tushaikuja but hatujaifika hapa. So si tumefurahia tena sana. Tumeamua wacha tutembee huku pia. Unajua kuna ile kumbukumbu. Kumbukumbu lazima ukuwe nayo.
Kumbukumbu la Torati.
By the way, first kitu imetuleta huku ghetto. Unajua Mungu alitujalia na akatupeleka in another level. So tunashukuru Mungu tena sana na tumekuja kuwatia moyo as Sulei family.
Bana jo.
Msiai quit, msiai quit. Kitu ya kwanza, trust God ako na uamini. Same same trust process. Hii nyumba yenu ni ya mabati ama ya matope?
Mato.
Ni ya matope. Yeah. Sisi tulikuwa tunakaa kwa nyumba ya mabati. So kitu naweza waambia manzee, jikazeni na mjitie moyo. Hiyo ndio kitu yenye tunaweza waambia. Sisi tulikuwa tunakaa kwa nyumba ya mabati, sasa hivi tunakaa kwa one bedroom. Tuko na choo yetu, tuko na bafu yetu. Maji tunachota tu hapo hivi. Ama ni aje baby, unasikia una feel aje?
Nafeel poa.
Una feel aje ukiwa hapo?
Poa, poa.
Yeah. So unaweza ambiaje Michelle?
Michelle, kitu naweza kuambia, hata hope ile time tuliongea, never lose hope. God ako na God can provide anything. Keep praying, keep praying na Mungu wako. Mungu hawezi waacha. Obvious God, ukiambia tu God, God hivi na hivi nataka, God atasema yes, mtoto wangu hapa venye nataka, mtoto wangu umeteseka na imetosheka na ni hivyo. So God will open doors. Msikuwe na ile rush. God amewapangia, mwezi jua hata kesho atasema mtoto wangu imetosha. Kesho huwezi jua kesho utakuwa hapa.
Venye sisi tuliamka tukashangaa, wow.
Inakuanga tu hivyo.
Kwani ilikuwa ifanyike hivi haraka? Sisi hatukuwa tunatarajia ati tutahamia hapo. Sisi tulikuwa tunajua tutatoka kwa nyumba ya mabati.
So
Maybe muende single hata mama.
Ningie kwa mabati.
Tuende kwa single, tuende kwa bed sitter, ndio tuende kwa one bedroom.
Bedsitter.
Hebu imagine from nyumba ya mabati to one bedroom.
Kuruka kuruka.
Huyo ni Mungu wa aina gani? So babe, utaambiaje Michelle story na ndoa?
ndoa tunasema inakuanga na ups and downs. Yeah, hiyo ndio tunaweza kuambia. Kuna times mnaweza kasirikiana, lakini sio ile kukasirika yenye mnapanda juu, mnakaa chini mnaongea, mnasema hey babe, hapo umenikosea na pia mimi hapo umenikosea na kitu umefanya haijanifurahisha. So kitu mimi naweza waambia the Suleis, msikuwe na ile mbio, as in mbio, as in mtu asio, hata mtu akiongelesha vibaya don't mind. Msimind ati huyu ameniambia hivi, ah, wewe unakaa hivi, wewe unakaa hivi. God ako na God na anajua mbona alikuumba hivyo na mbona uko hivyo. So mtu asikupe pressure ama nini. Mtu inafaa na kupea pressure ni God, si ndio? I think ni God.
Yeah.
God, yeah, hiyo iko sawa.
God inafaa pressure, inafaa
Lakini binadamu don't mind.
Zero.
Na mi kitu naweza waambia, you are welcome always, you are welcome kwangu venye mmetukaribisha kwenyu. Na lazima tena nirudi huku. Lazima nirudi huku, mmekaribishwa kabisa my people. Na asanteni sana.
Nyinyi ni marafiki zetu
Walai wa nguvu.
Bana, shukran kwa kufika manze.
wa dhati, kutoka chini tukiwa kwa nyumba ya mabati akina Sulei walikama.
Walai. Kwanza nataka kwanza
Mbona sisi tukiwa kwa nyumba ya mawe sisi
ngoja babe.
Tulikuja tulikuwa kwanza kukaribisha hii
tusifike hapo?
Bebo ngoja.
nyumba.
Niombe Mungu ninunue TV, nataka mkuje sleepover tufanye inaitwanga nini kwa kizungu?
Party.
Hiyo movie night.
Movie night.
Mniombe Mungu ninunue TV, mkuje movie night, hata mdozi huko.
Yeah.
Yeah. God atapanga.
Manze. Sina shukuru. Queen sema kitu, usituache hivyo. Tuambie kitu.
Sema hi.
Hizi nguo zako ni tamu. Unafanya harusi lini? Unanionanga tu kwa TV. Leo tumepatana live live tena na tena. Tena na tena.
Atakuzoea, ameweza kukuona sasa kila mara.
Yeye amezoea kuniona kila saa. Manze, karibuni huku sana. Na nyinyi feel free, mambo ya God tumwachie, yeye naye atafanya. Otherwise we can only say thank you and thank you so much for every time. Mmekuwa watu wa karibu manze. Na nyinyi ni watu wapoa. Ingekuwa msee mwingine amefika huko angekaa tu. Angesema ai si mimi ghetto, ghetto mimi hapana, but hivyo ndo life iko.
Ghetto.
Na lazima tu impress vile iko. So guys, sisi tunashukuru mahali tumefikia. Hapa hivi sijui mtakunywa maji alafu tujue kutaenda aje. Ama maizi mama, wekee tu maji si wakunywe tu alafu warudi kwa estate.
Yaani Sulei, umesema tu maji.
Si maji ndio iko na mimi sivichangi.
Haina shida, iko sawa.
Haina mambo.
Si tunaelewa. By the way, we always do understand. So tunajua situation venye inakuanga.
The situation.
So nyinyi msimind about
Utakunywa maji, maji itafunika space.
hapana, tulia, sisi tuko sawa. Kitu ya kwanza, sisi kitu yenye tulikuwa na haja nayo sasa sana ni tuwaone na to have time na nyinyi, to have fun, tujue in case our brother or our sister kuna shida mahali, direction ni gani ya kufika pale.
Wewe pia wajue kama lituko.
Yeah, sasa si hiyo ndio kitu yenye tunakuanga nao most important. Yeah, that's all. Story na tumbo hiyo ni ya baadaye.
Very nice.
Yeah. Hata kama ni mbuzi tutanunua mbuzi tukuje nayo tuchinje tu.
Tuvunje vunje.
Yeah.
Aya.
Mama Queen.
Queen, achana vifungo zangu Queen bana. Najua budaka ana vifungo kama hizi. Abujo bujo.
Na by the way, mama na shop wapi nguo za kwenu zinakuwa kali kali. Hadi uko na kiatu mama?
Viatu kitu ni kali.
Deadly.
Vitu kali kali. Hizi huwa tuna shop.
Ni kali kali.
Kuna duka fulani hapo South B. South B Shopping Center. Inajiita Kids Corner Baby Shop.
Oh, ndo wana dressing queen.
Ndio na hapo ndio kila kitu ya Queen inatoka hapo. So kama uko na mtoi kutoka from newborn ama 0 month up to 12 years, unaweza enda ushop hapo. Kila kitu iko hapo ya duka.
Fantastic.
So wewe ukipata junior, God willing, Sulei
Nienda kwa Kids Baby Shop.
Sijaifanya mambo.
after umeshafanya mambo yako hapo hapo tu Kids Corner Baby Shop wako na kila kitu. Yeah, South B Shopping Center.
Very nice.
Very nice.
Yeah.
Na kwani umekuja na nini imesimama hapo imetulia kwa mlango?
By the way.
Huyo ni our bouncer anaitwa Oyo.
Mwambie tutavunjwa mbavu.
Bana, siku zote.
Unasikia sauti?
Mimi ni bonzo wa kina Dolly.
Oyo,
Bodyguard.
Zote.
bodyguard, eh.
Bodyguard, Dolly family.
Dolly family.
Yeah.
Yeah.
Kwani imejipa aje hadi mko na bouncer walai?
Ai, usijali, mambo ya Mungu bana.
Unajua kutembea lazima ukuwe security, lazima ikuwe tight.
Security tight, lazima ukae na bouncer. Huyo ni Oyo bouncer.
Lakini mwambie asini cross.
Ah, huyo wezani na wewe umeona sura? Ah, sura nakuambia na mwili.
Sura itanitisha lakini.
Unaangalia hiyo weight, hiyo nini? Unaona?
Itabidi ningie cham kwanza, nikuwe cham.
Wow, usicheze bana, uwezi hapo, wachana nayo. Wachana nayo.
Huyo ni wa kubeba queen, mtu akichoka pia.
Hiyo ni kama na kubeba tu queen.
Huyo ni bouncer bana. So guys, tumeshukuru tena sana. Yeah, so I think kitu yenye imetufurahisha sana sisi tumekuja hapa tumewaelezea kumbukumbu lazima tukuwe nayo. So guys, leo tumesema tunataka tuende tujinice. Sisi tunataka tuende tujibambe.
No stress.
Yeah, tutoe stress, tuwapatie pia ile happiness. Yeah, si ati juu tulienda kwa nyumba ya mawe ati ama tulienda estate hatuwezi enda kuenjoy na nyinyi. Lazima pia tuende tujibambe na nyinyi. Yeah, so Sulei family, Dolly family, leo tunaenda kujibamba sasa.
Si ndio tu.
Naambia mwili pole.
Niambia mwili pole. Sasa kila mtu ajitayarishe, abebe vitu zenye anaweza beba. Twende tujibambe. Yeah. Ama ni aje babe?
Si ni hivyo?